Washikadau katika sekta ya afya wana imani kwamba mfumo mpya wa afya uliozinduliwa na Rais mwaka jana utaziba mianya katika utoaji wa huduma za afya kwa umma. Wakizungumza walipoongoza ziara ya wanafunzi wanaosomea masuala ya udaktari katika chuo kikuu cha Nairobi kupata hali halisi ya shughuli za matibabu hospitalini, Daktari Betty Gikonyo alisifia uimarikaji wa huduma za afya nchini na kwamba taifa la Kenya limepiga hatua kubwa katika sekta ya afya kwa kutumia teknolojia. Kwa upande wake, Daktari Frank Njenga, mtaalamu wa afya ya akili katika hospitali ya Chiromo, anakiri kwamba unyanyapaa wa afya ya akili umepungua kwa kiasi kikubwa.
This is the number of universities that are now training doctors, because in our time it was only the University of Nairobi.
So whether you are transitioning from NHIF to SHIF, I think the message of mental health in this country is secure. I have absolutely nothing to worry about the position for mental health in Kenya moving forward. These students behind us here, some of them are rotating in psychiatry. Psychiatry is what is called an examinable subject, meaning it is at par with obstetrics, medicine, surgery, and so on. And again, that is further evidence that you can't have healthcare without mental health.
To whom much is given, much is expected. So my friends and I hope to come up with something similar to this in the future, even bigger. Yes, and we are grateful for this opportunity. Excited to be here.